Jina lake halisi ni Baby John, raia wa Tanzania, ni miongoni mwa binadamu wenye jinsia tata au jinsia ya tatu ambayo haijatambuliwa miongoni mwa mataifa mengi hasa bara la Afrika. Baby John amekuwa msichana wa kwanza kujitokeza mbele ya umma nchini Tanzania kama binadamu mwenye jinsia ya tatu.
Kipindi cha nyuma kwa kweli iliniumiza kiakili na kisaikolojia, kwa sababu nilikuwa kwa watu ambao walifahamu wachache, walitumia kama fimbo ya kunichapa kwa kunisemelea maneno mabaya. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinanifariji ni familia yangu tu, ilikubaliana na hii hali yangu na ikalibeba tatizo kama tatizo ambalo lipo litakuwepo mpaka labda tutapokuja kutenganishwa kiuhai na Mungu.
Kwa sasa angali ni mwanafunzi, lakini yapo mengi aliyopitia zikiwemo changamoto za kudhihakiwa na kuitwa majina mbalimbali na wanafunzi na hata jamii. Baby John anakiri kuwa yeye ni mwanaume lakini ana nasaba za jinsia ya kike ambayo kwa mujibu wa madaktari na tafiti zinazoendelea vinasaba vya mwilini ni vya jinsia ya kiume.
Kwanza kabisa kuna changamoto ya kuchekwa, kuonekana ni kama mtu ambaye umerukwa na akili, kunyanyapaliwa.
Je, nini kimemsukuma Baby John kuvunja ukimya kwa jamii yake?
Najisikia ni mwenye amani kwa sababu nimelikubali tatizo na ninaendelea kuliishi, nitaliishi daima. Ila tu ni kutoka kusema mbele za watu ili watu waweze kutambua kwamba hili tatizo lipo na litaendelea kuwepo kwa sababu ni mipango ya Mungu na vizazi vinaendelea.
Baby John anakiri kujitokeza kwake tayari kumeibua watu kama yeye wengi ambao bado kwa sasa hawana ujasiri aliyokuwa nao yeye kujitokeza mbele ya umma. Lakini mipango aliyonayo baadaye ni kuingia katika vyombo vya kutunga sheria ili kuitaka serikali ya Tanzania kutambua watu wenye jinsia ya tatu.
Watu kama sisi tupo, tunaishi na tuna changamoto zetu na tunahitaji kutolewa ili itutambue kama wanadamu wa kawaida au kama jinsia ya tatu ambayo ipo duniani.
Tambuliwa na NACTE, TNMC na Wizara ya Afya, anaotangazia kuwa udahili wa masomo kwa mwaka 2020-2021 sasa umefunguliwa katika kozi za Ordinary Diploma in Clinical Dentistry kwa miaka mitatu. Mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Ordinary Diploma in Clinical Medicine kwa miaka mitatu, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Ordinary Diploma in Nursing and Midwifery kwa miaka mitatu, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Upgrading Diploma in Clinical Medicine kwa mwaka mmoja, mwombaji awe amehitimu NTA Level 5 Certificate in Clinical Assistant na Upgrading Diploma in Nursing Midwife kwa mwaka mmoja, mwombaji awe amehitimu NTA Level 5 Certificate in Nursing Midwifery. Ada ni shilingi 1,600,000 kwa mwaka. Ada yetu ni nafuu na inalipwa mara 4 kwa mwaka. Maombi yatumwe moja kwa moja chuoni au kupitia tovuti ya chuo www.bhsi.ac.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0715211776 Admission Officer na 0784443253 mkuu wa chuo na 0752691481 Academic Officer. Chuo kipo mkoa wa Njombe, wilaya Makete, kilomita 20 kutoka Makete mjini. Mazingira ni bora na mazuri kwa kujifunzia. Wote mnakaribishwa.